Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Natumai utajifunza mambo mengi sana. Leo nilikuwa nataka nizungumzie kuhusiana na swala la changamoto ya kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili kuna changamoto nyingi sana. Mmojawapo kubwa ni kukataliwa na watu, kudharauliwa na watu, kuchukuliwa tofauti na watu wengine, kuonekana mpumbavu, mtu asiyekuwa na malengo, kuonekana mtu wa mwisho katika jamii na kwa watu wengine. Mpenzi mtazamaji, nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna watu wengi ambao kweli wanahubiri Injili mpaka imefika mahali wanataka kukata tamaa ya kuhubiri Injili. Inafika hadi mahali mtu unasema kabisa kwamba mimi nishapokea, nimempokea Kristo, basi wacha niendelee kumtumikia kwa kumwabudu siku zote na kufuata maagizo yake, lakini swala la kuwahubiria watu wacha kwanza nisitishe, kwa sababu watu wenyewe hawaelewi. Hiyo changamoto inawafikia watu wengi sana, na hata ukisikiliza shuhuda za watumishi wengi wakubwa waliofanikiwa kufungua makanisa makubwa na walioinuliwa na Mungu, wote wamepitia changamoto hizo. Hakuna ambaye amewahi kuhubiri Injili asikutane na changamoto kama hii. Hata mimi pia nimekwisha kukutana na changamoto, naendelea kukutana nayo. Lakini inanitia nguvu sana pale ninaposoma maandiko na kutambua kwamba hii changamoto hata Yesu Kristo mwenyewe alikutana nayo. Na ni afadhali hata kwa sisi tunaohubiri, tunahubiri pasipo kutishiwa kuuawa, lakini Yesu Kristo amekoswa kuuawa mara nyingi sana na Wayahudi na wengi ambao walikuwa hawana nia njema na Yesu Kristo. Lakini nataka nikuambie, kuna watu ambao utawahubiria Injili katika maisha yako na hawataipokea na wala kuisikiliza na kuiamini hata siku moja. Na kuna watu ambao utawahubiria, watakusikiliza, watakuelewa na watatamani uendelee kuongea nao siku hadi siku. Nadhani hao ni watu ambao wanaotia moyo. Unamhubiria mtu anatamani kesho tena umpe neno jingine la kumtia faraja. Unamhubiria mtu anatembea katika neno ulilompa na linajenga maisha yake, na mwisho wa siku anakupa ushuhuda wa maisha ambayo anayoyapitia mapya ndani ya Kristo Yesu. Inatia moyo sana na inafurahisha sana, wapenzi watazamaji. Lakini inaumiza pale ambapo unamuona mtu kabisa anamhitaji Kristo katika maisha yake, unakwenda kumhubiria kwa faida ya uhai wake na maisha yake binafsi, lakini anashindwa kukuelewa na hataki kukuelewa na anakupiga vita na anakutukana na anakutishia mambo mengi sana. Inaumiza sana. Lakini nataka nikwambie wewe unayenitazama, wewe unayefanya kazi ya Mungu na changamoto nyingi unazozipitia, na kwa wewe ambaye haujaanza bado kufanya kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu bila kujali changamoto tunazokutana nazo, kwa sababu Yesu Kristo anasema ni bora mkateseka kwa ajili ya jina langu, ni bora hata mkauawa kwa ajili ya jina langu, mtapata thawabu ya milele siku ile ya mwisho, kuliko mkauawa kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya zinaa na vitu vingine vyote. Kwa hiyo ni andiko ambalo linanitia sana moyo na kunipa moyo wa kuendelea kumtumikia Yesu Kristo hata nakutana na changamoto gani katika maisha yangu. Mpenzi mtazamaji, nataka nikupe kisa kimoja kidogo. Hata hapo ulipo nyumbani unaweza ukachukua Biblia yako na kukisoma hichi kisa vizuri. Ni kisa kizuri sana na utapata mambo mengi sana na utaelewa mambo mengi sana kuhusiana na changamoto ndani ya Kristo na changamoto pale unapokuwa na hubiri Injili kwa watu wa mataifa tofauti tofauti na kwa watu wanaokuzunguka. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa 22 mpaka 30 na kuendelea, maandiko anasema Yesu Kristo alikuwa akizunguka zunguka katika ukumbi wa Sulemani. Wakamzunguka Wayahudi. Walivyomzunguka Wayahudi wakamuuliza swali Yesu, hivi Yesu, kwa nini usituambie kama wewe ndiwe Kristo? Kwa nini umekuwa ukituzungusha zungusha na kuihangaisha nafsi yetu? Kwa nini usituambie ukweli kama wewe ndiwe Kristo? Yesu Kristo aliwaambia kwamba ninyi hamniamini kwa sababu sio kondoo wangu, lakini kondoo wangu wakisikia sauti yangu watanifuata na wanaitambua sauti yangu.
Akaendelea kusema kwamba na kondoo niliyopewa na Baba hakuna mtu yoyote atakayeweza kuwapokonya. Pia Yesu aliendelea na kusema kwamba kwa sababu mimi na Baba tu umoja. Wapenzi watazamaji, Yesu Kristo mwenyewe anatambua ya kwamba kuna kondoo wa kwake na kuna kondoo ambao sio wa kwake. Kwa hiyo kondoo wa Kristo Yesu watamfuata. Hivyo na sisi tusione ajabu kuwahubiria watu Injili wakashindwa kabisa kuipokea. Tutambue kabisa hao sio kondoo wa Yesu. Kama walimkataa Yesu mwenye kondoo kabisa, Yesu ambaye ndiyo mfugaji, ndiyo mlinzi, wakamkataa, inakuwaje wewe unayekwenda kuwafikishia habari njema, wewe unayefanyika chombo cha kuwaelekeza uende katika njia sahihi, utakataliwa tu na wewe. Kwa hiyo ukigundua unamhubiria mtu Injili hataki kuisikia, usiumize akili yako, usipoteze nguvu yako, achana naye, endelea kuwatafuta kondoo wa Kristo. Yesu Kristo alienda kuandaa makao, na hayo makao sio kwa ajili ya kila mtu. Kuna baadhi ya watakaoingia kwenye makao yale na baadhi hawatoingia kabisa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usihangaike sana unapokutana na changamoto kama hizi. Tambua kabisa kuna kondoo ambao sio wa Kristo kabisa. Kristo mwenyewe anatambua kabisa, nina kondoo ambao sio wa kwangu, lakini kondoo wangu akisikia sauti yangu tu watanifuata na hakuna atakayeweza kuwapokonya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kupitia somo hili ninatumai kuna jambo ambalo utajifunza. Kuhubiri Injili kuna changamoto nyingi sana, na hii changamoto inahitaji moyo na inahitaji pia tuwe na maarifa. Tukishakuwa na maarifa tuwezi kusumbuka. Ndio kama hivi tutajua kabisa hawa tunaowahubiria wamekataa Injili, alafu tena wanatutukana, hawa sio kondoo wa Kristo. Hata umpeleke kwa Kristo hawezi kwenda na hawezi kupokelewa kwa sababu sio kondoo wake. Kwa hiyo kuna watu ambao watahubiriwa Injili watapata nafasi hiyo, lakini hawataipokea kabisa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tujifunze kuhusiana na hili swala. Ni changamoto ambayo tunapitia sana sisi wahubiri, wainjilisti, wachungaji. Tunapitia changamoto kubwa sana kuhusiana na swala la kuhubiri Injili kwa watu na kuikataa. Ni changamoto ambayo ipo siku zote, lakini changamoto hii tukumbuke hata Yesu Kristo alikutana nayo, ambaye yeye ndiyo uzima kwetu, nuru yetu na mwongozo wetu, alikutana nayo. Kwa hiyo ametufundisha kwamba kuna kondoo ambao sio wa kwake na kondoo ambao ni wa kwake. Wa kwake watasikiliza na kumfuata. Ninatumai kupitia somo hili lipo jambo ambalo nakwenda kujifunza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tutaendelea kujifunza kwa pamoja na mengi utayajua kupitia channel hii ya Nuru Media Online.